Na suala la kuswali nyuma ya masufi, maadamu huyu sufi hajafikia kiwango cha kufanya bid'a yenye kumtia kwenye ukafiri, ni hawa masufi tunaowaona sisi, wala si mganga wa kienyeji ambaye anagua kwa tunguli na kupiga ramli. Maadamu hajaingia kwenye tasawuf yenye kumtia katika ukafiri na bid'a yenye kumtia kwenye ukafiri, basi itafaa kuswali nyuma yake, bali haitafaa kuswali nyuma ya Shia, Rafidhi, kadhalika kuswali nyuma ya makhawarij kama wanavyoeleza hili ahlul ilm. Utaswali katika misikiti ya ahlus sunna, ikishindikana basi unaweza kuswali nyuma ya msikiti wa sufi, katika msikiti wa sufi kuswali swala ya jamaa. Sasa kuna baadhi ya mambo watu wanaona kwamba kama ni usufi 100 kwa 100. Unajua, katika nitatoa ufafanuzi kidogo katika madhhabi ya Shafi'ia, hii madhhabi ya Shafi ambayo imeenea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, kiasi kubwa sana katika baadhi ya mambo ya kiibada yameingiliwa na usufi ambao ni madhhab iko mbali na madhhabi ya Shafi'ia. Madhhabi ya Shafi'i yako mbali na usufi ni kitu mbali, kwa sababu Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala alikuwa akiupiga vita usufi, bid'a za kisufi zile, tariqa zile za kisufi. Sasa hapo mwanzo zilipoanza kudhihiri, Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala alikuwa akizipiga vita, anapiga vita, akizungumza maneno makali. Katika maneno aliyozungumza Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala, ngoja niache, lakini kwa ufupi ni kwamba itafaa kuswali nyuma ya huyu sufi. Lakini sasa je, anakaposwali akakunuti, wewe wafanyaje? Wanawachuoni wetu tunaotegemea katika dawa hii salafia wanasema maadamu ni jambo la khilafu, basi na wewe utaswali nyuma yake na utatikia amin, yani utanyanyua mikono, utanyanyua mikono. Wengine wanasema maadamu sio sunna ambayo ni ukhalifu, basi utasimama utasubiri. Ibn Uthaymeen anasema utanyanyua mikono, na Sheikh Ibn Baz anasema utanyanyua mikono. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kile kuzungumza maneno nadhani sio, utanyanyua mikono. Na kwa hizi ni kauli ziko za wanawachuoni. Au imamu anadhihirisha bismillah, bismillahir rahmanir rahim, asoma hivyo. Hivi bid'a hiyo. Tutaswali nyuma yake. Nifahamu, lakini haina maana kwamba ushaswali akaleta dua zake sasa tabarakallahu ta'ala amin. Na wewe ile haiko katika swala, wala si zile jirani za kisufi. Achana nazo, wala si swala. Al-Fatiha anaitikia amin bismillah. La, haiko katika swala. Wewe ni adhkari zako zilizothibiti katika sunna. Umefahamu?